Ya aya hii ndiyo Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mjumbe wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atufikishie ujumbe wa lile lililo muhimu na lile lenye faida na lile linalotakiwa mwanadamu kulipigania kwa uwezo wake wote, katika asubuhi yake, katika mchana wake, katika jioni yake, katika usiku wake, katika kila sekunde ya maisha yake. Jambo ambalo analopasa kulipigania mwanadamu ni hili ambalo Allah tabaraka wa taala anamwamrisha mtume wake alifikishe kwetu. Subhana anasema kul, sema Muhammad, kul, sema Muhammad, aunabbiukum, si vema nikawafahamisha. Istifham ala tariqi taqriri, iko katika maana ya kuthibitisha, siyo maana ya kuuliza. Aunabbiukum, si vema nikawapa habari, bikhairin min dhalikum, kile kilicho bora kinachopasa mtu kukipigania, kinachopasa mtu kukihangaikia, kinachopasa mtu kupoteza uhai wake kwa ajili ya hicho. Anasema subhanahu wa ta'ala, lilladhina taqau, kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, wakatekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, wakayaepuka makatazo ya Allah tabaraka wa taala, inda rabbihim, mbele za Mola wao, jannatun, wameshathibitikiwa kupata mabustani, wameshathibitikiwa kupata neema aina mbalimbali za matunda, mabustani ambayo tajri min tahtiha al-anhar, chini yake hupita mito ya maji, khalidina fiha, katika maisha haya ya mabustani na neema, ukazi wao watu wenye kumcha Allah utakuwa ni ukazi wa milele ndani yake. Wa azwajum mutahharatun, lakini si matunda peke yake, bali Allah kwa wenye kumcha amewaandalia azwajum mutahharatun, wanawake waliotaharishwa na aibu zote zile tulizozizoea katika dunia na kasoro zote ambazo tumezizoea katika dunia. Waridwanun, lakini sio wake tu na matunda, bali watu wenye kumcha Allah, Allah tabaraka wa taala atawapa radhi zake. Waridwanun minallahi, na radhi zinazotoka kwa Allah. Wallahu basirun bil ibadi, na Mwenyezi Mungu anawaona waja wake, anawatambua waja wake. Basi kama kuna mtu anataka kuiangaisha nafsi yake, anataka kuuangaisha mwili wake, asiuangaishe kwa shahawati dunia minan nisai, asiuangaishe mwili wake kwa sababu ya kutafuta watoto, asiuangaishe mwili wake kwa sababu ya kutafuta kanatiri almuqantara, kama vile minadhahabi walfidda, bali auangaishe mwili wake kuupeleka katika sifa inayoitwa uchamungu. Mtu atakapokuwa ameipata sifa hiyo, Allah tabaraka wa taala anamthibitishia mja wake huyo mbele zake siku ya Kiyama, jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Hili ndilo alilotakiwa Bwana Mtume atufikishie. Nguvu zako, ilmu zako, mali zako, Zielekeze kuyapigania haya aliyozungumza Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake atufikishie. Yepi hayo? Aunabbiukum, si vema nikawaeleza. Ai qul ya Muhammad aukhbirukum, si bora nikawapa habari, bikhairin, kitu kilicho bora kukiangaikia, kitu kilicho bora kukishughulikia, bikhairin mimma zuyina linnasi, hicho ni bora kuliko kile kilichopambwa kupambiwa watu, min zaharatil hayati dunya, katika haya mapambo na starehe za kilimwengu, wa naimi hazail, na neema zake dunia zenye kuondoka. Wengi walineemeshwa, ima neema zimetangulia kuondoka kabla ya kuondoka wao wenyewe, au wametangulia kuondoka wao, neema wakaziacha duniani, wengine wakawa wanazivuruga. Hizo ndio neema za dunia. Kwa hivyo hicho sio kitu cha kukiangaikia na kupoteza mtu akili zake zote na kupoteza mtu nguvu zake zote kwa sababu ya kuangalia zaharatul hayati dunia wa naimi hazail. Anatuambia shekhe, wal istifham, suala hili alilolileta hapa Mwenyezi Mungu litakriri, ni suala lililokusudia kuja kuthibitisha kwamba hakuna kilicho bora ambacho mtu anastahiki kukipigania na kupoteza nguvu zake zote na akili zake zote na mali zake zote isipokuwa kupata radhi za Mola wake siku ya Kiyama. Kama unakesha, kesha kwa hilo. Kama unatoa sadaka, toa sadaka kwa hilo. Kama unasoma, soma kwa hilo. Kama unasomesha, somesha kwa hilo. Kama unaongoza, ongoza kwa hilo. Kinyume na hivyo, nyingine zote ni zaharatul hayati dunia. Kama wewe unajikuta uko katika neema fulani, kuna wengine walishatangulia katika neema hiyo, ima imewatoka wakiwa bado wako hai, au waliondoka wao wakaziacha neema hizo katika dunia, pengine zikawa zinavurugwa tofauti na vile mwenyewe alivyozichuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu bado anasisitiza kutuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika, hicho ndiyo bora, hicho ndiyo bora mbele za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, lilladhina taqaw, kwa ajili ya wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Lilladhina taqaw, hayo malipo bora na hizo kheri, lilladhina taqaw, watazipata wale wenye kuishi kwa utaratibu aliyouelekeza Mwenyezi Mungu. Sio zitapatikana kwa watu wote watakaorudi akhera, bali hizi zitapatikana lilladhina taqau, kwa wale ambao waliishi katika mfumo ambao Allah tabaraka wa taala amewataka waishi. Hiyo ndiyo takwa, na hakuna kitu bora kuliko kuwa na mtu na sifa ya takwa. Lilladhina taqau, jari wa majruru imetangulia kwa maana ya ikhtisasi, wanaohusika na kheri hizi ambazo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume atufahamishe ni watu wenye sifa hizi peke yao. Lilladhina taqau, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, mbele za Mola wao, jannatun, wamethibitikiwa na mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo hupita chini yake mito. Ay.